Kaa chini mke wangu, si unajua na kizunguzungu.
Baba mdogo Mkumbi, ni nini kimekuleta hapa?
Dori, ukinitazama kwenye macho yangu, unahisi nini kitakuwa kimeleta hapa kwako?
Baba mdogo Mkumbi, nakuomba utoke nyumbani kwangu kabla sijakuitia kelele za mwizi. Sitaki ubaya wowote na wewe, na wala sihitaji kabisa tuwe na ugomvi. Toka.
Mdoli, kuna ubaya gani mimi kuja nyumbani kwa binti yangu? Labda nikukumbushe kama umesahau, wewe ni my princess, na zanu nakumbuka hilo. Na uzuri ni kwamba you are still my princess. Ingawa nakumbuka kuna mambo mengi yametokea kati yetu, lakini wanasema Waswahili, funika kombe mwanaharamu apite. Potezea yote yaliyotokea binti yangu.
Baba mdogo Mkumbi,
Yes, my princess.
hayo mambo ya wewe kuniita mimi princess yalishapitwa na wakati. Kama kweli mimi ni princess wako kwa unavyosema, basi nakuomba utoke ndani ya nyumba yangu na usiwahi kurudi tena.
Hilo halina shida binti yangu. Kwa kuwa umetaka niondoke, basi mimi nitaondoka. Lakini kabla sijaondoka, tafadhali nahitaji msamaha wako binti yangu. Tafadhali.
We mzee, mimi sio mjinga ujue. Mimi sio mpumbavu. Nina akili zangu timamu. Siwezi kuona mwanamke wangu anaingia kwenye matatizo nikae kama kinyangala cha maonesho tu. Yaani nikuache umjibu unavyojisikia mke wangu. Never. Sikiliza. Pengine utakuwa ufahamu au unafahamu unajizima data. Si kila anayeomba msamaha anakuwa amekusudia. Wengine ni matapeli tu. Wanakuja na roho ya Mungu, mioyo yao ya shetani. Labda nikimruhusu mke wangu akusamehe, linaweza likajirudia lile lililotokea mwanzoni. Nusu utoe uhai wake, nusu muue. Embu ashumu upendo huu ningeutoa wapi? Hatuwezi kukusamehe kama alivyokuambia, ondoka. Hatuwezi kuamini kwamba unavyoomba msamaha umekusudia. Kama unataka utulagai tena, wewe ondoka. Ondoka.
Nimekuelewa sana mkwe wangu, japo sijatambulishwa rasmi, lakini najua unaishi na binti yangu. Kwa hiyo acha nikupe heshima ya mkwe, ila mimi nikutoe shaka binti yangu Mdoli, baba yako Mkumbi wa leo sio yule wa jana. Niliyoyapitia ni mengi mno. Mimi nilikuwa kipofu binti yangu kwa sababu ya matendo machafu niliyokutendea wewe. Kwa hiyo mateso niliyopata mtaani yamenitosha binti yangu. Kwa hiyo naomba msamaha wa dhati kabisa. Please, Samehe binti yangu. Tukumbuke zamani, my princess. Turudi kwenye furaha yetu.
Nimekusamehe. Lakini
No.
Mume wangu, chai tayari, ungekunywa kwanza halafu ndo uondoke.
Oh, usijali mke wangu. Hebu kwa sasa ungeachana na habari za chai. Acha nikatimize wajibu kwanza kule, afu mambo mengine yatafuata. Si unajua tena wanasemaga chezea mshahara lakini usichezee kazi.
Mume wangu, yaani hiyo kazi yenu nayo, mimi nilijua tutakuwa wote siku nzima.
Ah, we mwanamke wewe. Unataka tushinde wote humu ndani? Sawa, naweza nikasema sawa tushinde wote. Si tutakufa kwa njaa. Hata hivyo, sio kwamba labda mimi ndo nimepanga. Ni emergency na nimepigiwa simu niende muda huu. Kwa hiyo sina muda wa kupoteza.
Mimi sijapenda bwana.
Relax mama mtu. Aya, niambia nikuletee zawadi gani?
Mume wangu, la muhimu ni wewe tu kurudi salama hapa nyumbani.
Amina mke wangu. Nakuomba tu niombee nirudi salama, na wewe pia nyumbani huku ubaki salama. Sawa? Nakupenda sana mke wangu.
Yaani ningejua kama ndo wewe, wala nisingejisumbua kuleta hicho chakula.
Asa Karo, hapo mimi kosa langu nini? Hmm? Hebu acha kuwa mkaidi basi, mtoto mzuri. Karo, naomba nikuulize kitu. Hivi wewe unaipenda hii kazi yako ya kuwa mama lishe hivi unatembeza chakula juani? Hebu tazama. Jua linakuchoma, jasho linakutiririka, eh? Wakati wewe ni mrembo na unatakiwa ukae umetulia kwenye kiyoyozi, ule maisha mtoto mzuri, eh? Hebu acha hizo.
Jua sio shida. Naipenda kazi yangu tena sana, kwa sababu ndo inayoniweka mjini kwa sasa. Bill, mi sipo tayari kwa sasa kuwa na mahusiano mapya.
Asa Karo, wasiwasi wako nini sasa hasa? Hmm? Hebu fanya kuniamini. Nataka nikuonyeshe. Eh? Nataka nikudhihirishie namna halisi ya kupenda. Nataka nikuonyeshe vile unastahili kupendwa. Hebu niamini Karo.
Nimeshasema siko tayari. Sikiliza nikwambie, bosi wangu ananisubiria bandani. Chukua chakula chako, mi niondoke.
Da, sema Karo. Hujui tu ni jinsi gani mimi ninavyokupenda mtoto. Hujui namna gani mimi naumia juu yako yani.
Bill, naomba niende.
Sawa. Haina shida. Sema kuna kiasi kidogo hapa cha pesa ambayo ikakusaidie japo hata kwa siku mbili hizi kikakusaidie.
Bill, hizi pesa zote zangu.
Yeah, na hizo ni kwa ajili ya leo tu. Na ikitokea siku nyingine tena tunaonana, nitakuwa nakupa zaidi ya hizo.
Unataka kunitoa kafara au? Maana hakuna cha bure hapa mjini. Unanitisha ujue, japo pesa ikataliwi.
Karo bana, wewe ni mrembo. Kwa hiyo mtoto mzuri kama wewe ni lazima uhudumiwe.
Asante.
You're welcome baby.
Bwana ndio hivyo bro bwana. Mimi naona kabisa mapenzi yamenikataa. Navyokuambia ndugu yangu mwenyewe wajionea, hakuna mwanamke anayenipenda kwelikweli. Yaani kila mwanamke anatumia uchawi juu yangu, si kwa nini mzee. Sasa unavyoona hapo kunapoelekea mimi sinakuwa kichaa kabisa, sijielewi.
Hata hivyo Mungu atakulinda sana ndugu yangu. Yaani haiwezekani kila mwanamke anakuja kwenye kilinge changu. Yaani ingekuwa ni sehemu nyingine, bro, sasa hizi ungekuwa kama Zuzu.
Yaani jana sijalala kabisa mzee. Hizi siku 7 nilizokaa na yule mwanamke zinatosha kabisa. Mimi naona tu aende kwao.
Kwa hiyo unamfukuza?
Ndio hivyo mzee wangu. Na hiyo kazi naifanya leo jioni. Na chingine nahitaji kumuita yeye na Sonia kwa pamoja. Mimi nawaachana live, waachane na maisha yangu, mimi nishachoka.
Pole sana kaka. Mimi ndio maana sitaki kabisa kuoa au kuishi na mwanamke. Mwendo wangu ni ule ule tu. Yaani tunalipana, tunamalizana.
I say bro, mimi kwa upande wangu ni huzuni tu kaka.
Kwanza nitaka kusahau. Dogo amemtimua Sonia leo asubuhi. Nina uhakika saizi anatangatanga tu mtaani.
Oya. I say Sonia jiwa lake ni kali wallahi. Yaani mzee muda wote la utosi tu. Na nina uhakika alivyokuwa na aibu, muda huo anaweza akaa nyumbani kwangu.
Da. Yaani bro, kazi kwako sasa.
Changamoto kwa kweli. Sasa mzee wangu, ni bwana kuacha bwana. Tutasomana au vipi?
Tutapatana siku nyingine.
Haina noma kaka.
Mungu azidi tu kutuweka uhai. Haya, fresh.
Pole sana princess wangu. Mimi naamini utakuwa sawa, na labda niseme tu maradhi ni ibada, na binadamu unapopata maradhi ni sawa tuna gari ambayo imeisha oil, hivyo lazima imwagwe oil chafu na kuwekwa nyingine safi. Kwa mimi nina imani kabisa kwa tiba ambayo umeipata binti yangu utakaa sawa. Kama maradhi alivyoyaumba Mwenyezi Mungu kwa sisi waja wake, hivyo naamini hata wewe binti yangu atakuondoshea hayo maradhi.
Pole sana mamangu, Mungu atakusaidia utapona kama alivyomsaidia babangu akapona.
Asante sana mwanangu. Karobo, hivi shangazi yako Kizibo yupo kweli?
Abe.
Kizibo hayupo. Nimemtuma matunda sokoni. Si unakumbuka nesi alivyosema? Inatakiwa ule matunda, upate muda wa kupumzika ili uweze kuwa na nguvu mwilini.
Ah, sawa mume wangu. Naomba unipeleke ndani nikapumzike.
Ni kweli kabisa mkwe, mpeleke mwenzako akapumzike.
Mama unadeka, umekuwa kama mtoto.
Eh, hapo.
Binti mzuri, mtu mzima ovyo, na wewe unapata wapi nguvu ya kuita mama? Hauoni aibu?
Wewe binti. Wewe binti kama sio mchawi. Sijui wallahi. Mbona kama unaniwinda?
Nipo kwa ajili ya kukukumbusha siku ya kulipa kalma yako, basi hakutakuwa na huruma juu yako.
Na wewe unajua nini kuhusu Kalma binti mdogo?
Nihesabie siku 9 tu nikuonyeshe nini maana halisi ya kalma. Wewe si unajifanya mjuaji? Ibilisi wa kukatisha uhai wa mtoto mdogo ambaye hana hatia.
Umesemaje wewe mtoto?
Umenisikia, ila tu unajitoa akili kisiuzio. Maji yako yanachemka tena kwenye moto wa gesi.
Kwenda huko. Kitoto kidogo kichawi, mimi kwetu nimeaga.
We binti una shida gani? Huyo mwanaume hakuhitaji, mbona unakuwa king'ang'a? Hebu achana na maisha yake. Mbona unapenda kuharibu mapenzi ya watu wewe?
Oh. Eti huyu mwanaume anihitaji. Muulize kwanza wewe mwanaume wako, kati yangu mimi na wewe nani anamuhitaji? Alafu kuwa makini bi mdogo. Sawa eh? Funga mdomo wako.
Wa kufunga mdomo wako ni wewe shangazi wa miaka kenda, ila sio mimi.
Hebu nisikizeni nyie. Kwa hichi kinachoendelea kwa sasa inatosha. Inatosha. Hebu nisikizeni nyie vigagula. Leo ndo siku rasmi ya kuambia ukweli. Na sasa hivi ndo muda mwafaka. Naombeni niwaambie kitu kimoja. Hebu mniachie maisha yangu kwa sasa. Mkawaingie na watu wengine. Kwa mimi sasa nimechoka kulogwa.
Baby.
Don't call me baby. Binti. Hivi unafikiri mimi sijui kama umeenda kuniroga? Yaani wewe hauna tofauti na huyu mwenzako hapa. Kiukweli niliamua kukupenda, lakini kwa sasa umenibadilisha akili yangu. Chingine, kuanzia sasa hivi naomba kila mtu apite njia yake.
Lakini baby,
Hakuna cha lakini hapa. Na leo nataka niwape malipo ya ujinga wenu na hizo roho mbaya zenu. Wote nyie nikijiweka pembeni kwa nafasi zenu, lakini mmenikosea sana, na mimi nimeamua kutokuwalinda.
Unamaanisha nini Madevu?
Mkitoka hapa nyoshe moja kwa moja mwende hospitali mkaanze dozi, maana ndugu zenu wasije wakawazika na kilo 2.
Madevu unamaanisha nini? Mimi sikuelewi, unanichanganya.
Lemi, Sonia, wewe muonekano wangu mzuri umewachanganya, si ndio? Okay, anyway, sina budi kuambia ukweli, maana siku zote msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Mimi ni mgonjwa wa ukimwi na nilizaliwa nao.
Mama! Nimeumbuka mimi.
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda, nikawa kilema na mke wangu. Baada maisha magumu wakaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku ihali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine na kunea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Umasikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu, binti yangu.
Yangu, binti yangu, binti yangu. Nitapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona baba. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Ila nakupenda baba,